Wazazi wametakiwa kuwaunga mkono watoto wao katika masuala ya michezo, kwani michezo itawasaidia katika nyanja mbalimbali za maisha, na amewataka wazazi hao kuachana na imani potofu kwamba michezo ni uhuni. Ameyasema hayo mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Tumekuja, ndugu Suleiman Salum Abdallah, wakati akifungua mafunzo ya michezo kwa vitendo katika viwanja vya Mau, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Ni washauri wazazi wawape sapoti watoto wao katika masuala ya michezo, kwa sababu michezo ni afya, lakini michezo pia itawasaidia wao katika kufunguka, lakini itawasaidia wao katika kupata channel mbalimbali ambazo katika maisha yao itawasaidia baadaye, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kuajiriwa. Na wazazi waachane na imani potofu kwamba michezo ni uhuni. Michezo sasa hivi ndio kila kitu. Kwa hiyo na sisi kama skuli ya Tumekuja leo tumeanza kuwapeleka wanafunzi kwenye field. Darasani tayari wamekamilisha, sasa hivi wameanza kuja kwenye field, kwamba michezo kwetu sio theory tu, lakini watoto sasa wanaanza kuja kwenye field kufanya mazoezi. Tutacheza mechi mbalimbali, na namna ninavyoiona skuli yangu sasa hivi, wanafunzi hawa watafika mbali baadaye.
Aidha, ndugu Suleiman amewataka wanafunzi kuitumia fursa ya michezo, kwani ni fursa ambayo inatafutwa kwa gharama kubwa, hivyo kuipokea kwa mikono miwili ili kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye.
Wito wangu kwa wanafunzi, hii fursa wasiache. Fursa kama hii kuna watu wanalipia pesa nyingi sana, lakini katika skuli yetu ya Tumekuja au katika wizara yetu wanafunzi wanafundishwa bure kabisa, wanafunzi wanapewa ile talent. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi kwa mikono miwili kabisa wawe tayari kupokea haya mafunzo, na haya mafunzo wayatumie ipasavyo.
Naye kocha Makame Khamis Salum, ambaye pia ni mwalimu wa michezo katika skuli hiyo, amesema matarajio yao kwa wanafunzi hao ni kuwapa fursa mbalimbali zinazotokana na michezo, pamoja na kutoa wito kwa wazazi juu ya ushirikiano wao watoto kwenye michezo.
Matarajio kwa kuwafundisha watoto hawa jinsi ya huu mchezo, nao wapate fursa kama ilivyo serikali inavyosema kwamba michezo ni ajira, basi na wao tunawafundisha ili wapate ajira na wapate kujielewa ili wafike mbali katika huu mchezo wa basketball. Wito wangu kwa wanafunzi washiriki hii michezo. Michezo ni ajira sasa hivi, michezo ni afya. Kwa mfano wengi tu waliocheza basketball, kama ukimchukulia Hashim Sabit ni Mtanzania lakini anacheza nje, nikapata fursa na anapata kipato kwa kupitia huu mchezo wa basketball.
Kwa upande wao, wanafunzi wa skuli ya sekondari Tumekuja wamewataka wanafunzi wenzao kujumuika pamoja, kwani michezo ni ajira ambazo zitawasaidia kujiajiri.
Ya kwanza nimejisikia uzuri, kwanza michezo ni afya, au vipi? Michezo ni afya, tumekuja hapa tumefanya mazoezi. Hapa najisikia niko vizuri sana, hata kwenye masomo naweza kuimprove. Mimi nawaambia waje viwanjani kwa sababu michezo ni ajira hii. Si kama michezo ni ajira, waje viwanjani tuje tujumuike pamoja, na michezo ni afya.
Nimejisikia vizuri kwa sababu mazoezi ni dawa, yanachangamsha mwili, unakuwa na afya nzuri. Wito wangu mie naambia na waje washiriki kwa sababu michezo hii sio uhuni wala sio tabia mbaya, unajifunza ili kwa maisha yako ya baadaye hiyo.